Yuko wapi? Ni kumtumia tumia tu mapicha. Kifo kinatokana na radhi pia vile vile. Mmoja wao wakati wanamfufua manje na sisi tuhamishe mji, wanahamisha makaburi. Baada ya kuhamisha makaburi, wakakuta moja anatoka damu mbichi, moja anatoka damu mbichi kama imepigwa upanga, maana iko na karakara juu ya damu na angali mwili wake haujaharibika. Mtu wa pili anatoka kumkiziwa cha maji kizuri, maji yenye kutoka manukato. Wakamuuliza Mtume, sasa huyo mtu mwenyewe tunamkuta sisi mwili wake kunatoka damu mbichi? Asema ni mujitahidina fi sabilillah. Msalimu Mtume Muhammad. Mujitahidin fi sabilillah. Huyo ni mtu mwenye kujitolea sana kwa sababu ya maneno ya Mwenyezi Mungu. Hapana mujitahidina kusema kwamba mimi ni mujitahidi kudharau mashekhe, wewe ni mujitahidi wewe. Mujitahidi anakaa. Sasa huyo mtu, Mtume anasema ule wa kwanza mlimkuta damu yake iko, maana ule damu yake ndio fidia. Ule mtu alikufa kwa sababu ya Mungu. Na ule mtu yule kesho iko miongoni wa watu wenyewe watafaulu pepo mapema. Yaani ule mtu ilikuwa siku ya kwenda kufanya jihadi, akaacha ndoa yake. Watamletea harusi leo. Anasema kama leo lakini nakuja jihadi, nani ataenda kupigana vita kwa sababu kunusuru Mungu na mtume, kunusuru Uislamu? Anasema ya kwamba mimi. Wanasema wewe ndoa yako sitakuja. Kuna mtu mwenye kupenda zaidi ya mwanamke. Nani atanyangua kidole? Harusi watakuletea leo, ukafanya jihadi, utatoka wapi wewe? Moja kwa moja anasema mimi nikanusuru kwanza Uislamu. Mwanamke nikimkosa hapa tampata mbinguni. Mungu anatuambia, anasema kwamba wahuruin, huko wale wanawake wanaita mahurulaini wako mbinguni. Mtume anamwambia vaa kanzu ya vita na silaha za vita. Wa pili alikuwa anachezea kunako, wanachimbua kaburi lake, wanamkuta iko ndani ya maji, iko ndani na mwili wake kunatoka jasho. Wakamwambia Mtume, nani huyo? Asema huyo ndio mtu alikuwa ukubi walidai, alikuwa na razi ya wazazi wawili. Shekhe, razi ya wazazi, kaburini mwako kuna raha. Wallahi utakuwa unapoteza razi ya wazazi, unajiweka makanzo ya bei, mitama, saratano, juhudi ya aina gani utakuwa nayo? Mzazi atadeclaration. Huyo mtu, Mtume anasema ya kwamba huyo mtu alikuwa na waproteje wazazi wake, kwa defender wazazi. Na kama wale tena wazazi wale wanalingana pamoja na wazazi wako, umri wao wa defend. Unakuta mjeni unatukana baba wa watu, we papa uende kule mcha, unakosa taa hivi, unamwambia we papa uende kule. Waislamu vijana mnashindwa heshima ya kuheshimu wazazi kama vile wazazi wenu. Moja ni kama ule, lakini vifo vyao na viongea vilikuwa vifo vizuri, walikufa kwa ajili ya Mungu na Mtume Muhammad. Kwa hiyo najihusia kwa wakati kama huu, naona ya kwamba inalladhina, kwa wale ambao wanakimbia mauti, wale ambao wanakimbia mauti wajua kwamba mauti iko mbele yao. Mauti ambayo tunakimbia, inal mauta alladhi tafiruna minhu, mauti ambayo tunaikimbia tujue mbele yetu. Na aga na moja kutoka kwa Daudi, kutoka kwa Suleiman mtoto wa Daudi. Daudi au mtoto Suleiman mtoto wa Daudi, mtoto wa Daudi Suleiman alikuwa siku moja anaita kongre. Jamani mkuje msikie, nataka kujitangaza, nieleze programu ya maisha, nieleze programu ya miji yetu. Alikuwa na waziri wake, ministri wake. Baada ya kukaa na ministri wake pale, ministri yuko pembeni, sikia kisa kizuri sana. Alikuwa na ministri pale pembeni, watu kibao wanamsikiliza Suleiman mtoto wa Daudi. Anaanza kuanza sasa kulikuwa mtu mmoja, huyu mwenyewe alikuwa hapa pembeni, huyo anamwambia president ndio kama vile alikuwa Suleiman. Suleiman, sasa wewe niko nasema, si niangalie kwanza ule mtu. Mbona niko unaniangalia sana, macho yake apende macho yake iko niko nani? Akaniangalia sana, jikuta mwili wote. Suleiman anasema iko hapa sasa, yule Suleiman angalia anamuona. Kumbe miongoni mwa makongele na malaika nako wanakuja. Malaika nako wanakuja kusikia habari zenu. Mmoja alishuka pale ni malaika Israeli. Alikuja umbile la kibinadamu. Alikuwa anachunga tu sekonde yake na muda wake uendelee, achukue, alifuata mtu mmoja tu, waziri, pamoja na cheo chake, pamoja na mali yake na mamlaka yake. Waziri alifuatiwa, muda wake ulikuwa unaisha. Kisha anamwambia, ungana muona? Asema ningana muona. Muangalie sana muona. Ebo Suleimani, uniambie nini kuna tafuta wewe unamani kuniangalia sasa nikwambie. Unamjua yule? Yule ndio mkata mapenzi, yule ndio anaitwa Malaika Israeli. Suleiman, wewe ni mfalme, uniambie mapema. Huyo ni malaika Israeli? Anasema ndio. Sasa ananiangalia Israeli, angalia yake mtu yeyote akakuangalia mara mbili, ujue wewe unakwenda kabisa. Hakuna kumkopelea Israeli. Suleimani, nifanyie haraka nitoke fasi hii.
Ye Suleiman, niombe dua ayahmili nibebewe na upepo turubio hapa. Wewe siku nabebaka watu na wapeleka bahari ya Hindi kule, unirushe moja kwa moja. Suleiman anasema acha basi nikuombee. Anamwambia we pepo, pepo wewe wenye kuwa kumiliki yangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hamisha huyu waziri wangu huyu atoke hapa kunako kikundi ende kunako mji wa India. Moja kwa moja turubio ya Suleimani inambeba yule mjamaa waziri, inampeleka kunako mji wa India. Yeye mkufika mara moja, mjamaa hapa anamkuta. Anamuona tena, eh bwana unifuata na huku. Asema muda wako nene. Pale kwa pale hakuna kisa kukimbia kifo. Na ndio maana ninaposoma Qur'ani, nyamazeni, sikilizeni mtarikhi mbele. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kulu man 'alayha fan wa yabqa wajhi rabbika dhul jalali wal ikram. Barakallahu lakum Qur'anul azim wa nafa'ana wa iyyakum bi nafati dhikril hakim. Aqulu qawli hadha li wa jami'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha, bila shaka msamaha.